Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, habari ya asubuhi.
Nzuri,
Unazungumza na Radio Nuru FM.
ndio.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumesikia taarifa hapa kutoka kwa Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Iringa mjini jana wakati akizungumza na wanahabari akikutuhumu kwamba ni moja kati ya watu ambao walihusika na mpango wa kuwanunua madiwani kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Naziita siasa za kienyeji hizo.
Ha?
Mimi sijafanya hicho kitu, naziita siasa za kienyeji, kwa hiyo huwa sizisikilizi na achana nazo.
Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wewe hili haujahusika nalo kabisa.
Kwa hiyo
Lakini anasema kwamba kuna mitambo yao ya kutoka Australia ambayo inawezekana iliyafunga. Labda vipi ikitokea Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na wewe ukanaswa kwenye hili?
Hata ikiwa imetoka mbinguni alete tu, alete ushahidi. Mimi sina interest mimi hiyo, lakini kama madiwani wanataka kuhama, unajua ninachosahau ni kwamba mkuu wa wilaya ni kamisa pia wa Chama cha Mapinduzi.
Okay.
Kwa hiyo anapoona opportunity ya mtu anataka kuhama atampokea tu, hawezi kumkataa.
Okay.
Mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa ni makamisa wa vyama. Kwa hiyo hicho kitu kinabadilika.
Lakini okay.
Kwa hiyo wanapopokea wanaweza wakawapokea. Kwa hiyo kukutana na diwani kuongea naye, anaweza kuambia kwenye chama chako, unamwambia tu karibu.
Okay.
Lakini hakuna rushwa yoyote mimi niliyotoa wala niliyoshiriki kutoa.
Sawa sawa. Lakini vipi Mheshimiwa Mkuu? Ndio.
Na wanachama waliohama wa Iringa ni tofauti na wa mikoa mingine. Wanachama wa Iringa wamehama kwa sababu ya ugomvi na wameueleza. Mngemuuliza Baraka Kimata, mngewauliza wakina Lea kwa nini wamehama. Hawajahama kwa sababu ya kukimbilia fedha, no.
Okay. Sawa sawa. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wakati tukiwa tunazungumza hayo, tumeshuhudia kule Arusha ambako tunaona mkuu wa wilaya mwenzio Mnyeti naye ambaye amekutana, Alexander Mnyeti ambaye naye amekutana na sakata hili kwamba yeye ndio alikuwa akihusika na vitu kama hivyo. Lakini labda pengine kwa upande wako wewe kwenye swala zima la rushwa, wewe ni mkuu wa wilaya lakini pia ndo mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Kwenye masuala ya rushwa, namna gani wewe unapambana na hili kwa upande wako?
Mimi kwa kweli, mtu yeyote anayeingizwa na kuhama chama kwa kutumia rushwa, huyo hafai.
Okay.
Lakini kama utaratibu wa Arumeru mimi siujui, na kwa kweli sijajua zile clip kama ni za lini au zimekuwa set up, hiyo sijui. Lakini mimi nasema msimamo wangu katika nchi hii ni kuhakikisha kwamba hakuna mtu anayetembea wala kutoa rushwa, na watu wengi sana nimewapeleka TAKUKURU wenye dalili au waliokuwa na nia ya kutoa rushwa. Kwa hiyo mimi sina interest yoyote. Kama madiwani ingekuwa kuwanunua, kwani unadhani mimi ningeshindwa? Siwezi kushinda, lakini possibility ya sisi kutoa rushwa sio hivyo kama unavyodhani.